Mohamed Ali Mohamed, natoka kata ya Makumbusho. Kiukweli ni kwamba mfereji huu umekula eneo kubwa sana ndani ya kata Makumbusho, na hiyo barabara inayozungumziwa Kidile Kisiwani ni kwamba imepita eneo la Makumbusho. Hiyo ni cross cutting. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba unapotaka kwenda katika hospitali ya Mwananyamala lazima upite hapo Makumbusho. Kwa hiyo hata watu wa Magomeni wanapita hapo katikati wanakuja kata Makumbusho. Kwa hiyo mfereji huu ni kwamba unatakiwa urekebishwe na wale watu ambao hawajalipwa wawe kwamba washalipwa, lakini vile vile pia mfereji huu unatakiwa uwe na barabara huku na huku kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wananchi ambao wapo katika kando ya mfereji huu ambao wameshalipwa waweze kuondoa nyumba zao, majengo yao, ili mkandarasi wetu aweze kufanya kazi kwa haraka iweze kuwezekana, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoomba Waziri Mkuu, watu wanaotengeneza ile barabara kwa Kidile Kisiwani waweze pia kuondoa nyumba zao, kwa sababu kuna watu wengine pale walishalipwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi umeweka tena mabanda mabanda kushuka chini mpaka Mwananyamala Kisiwani. Hawa watu wamezidi kujenga barabarani, wanahitaji tena kulipwa, lakini kiukweli ni kwamba watu walishalipwa, na natoa wito kwa watu wote wanaokaa maeneo yale waweze kuondoka katika ile barabara ili tuweze kutengeneza ile barabara kwa weledi mzuri. Asante sana.